Mshukiwa wizi wa punda alinusurika kifo baada ya kundi la wananchi wenye hasira kumvamia eneo la Bisil kufuatia madai kuwa alikuwa ameiba punda kutoka eneo la Rwanje huko Lolongosho. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Rafael Lapei, wakazi walimnasa mshukiwa huyo alipokuwa akidaiwa kujaribu kutoroka na punda aliyeibwa, hali iliyozua ghadhabu miongoni mwa wananchi ambao wamekuwa wakikerwa na ongezeko la visa vya wizi wa punda katika eneo hiyo. Hali ilizidi kuwa ya taharuki, huku wananchi wenye hasira wakitaka kumshambulia mshukiwa huyo kabla ya maafisa wa polisi kufika kwa wakati na kumwokoa na kurejesha utulivu.
Nilikuwa ninaenda Bisil, on the way going nikakuta jamaa mmoja ambaye amekuwa na punda 29 na amezingirwa na watu. Sasa wakati tulianza kumhoji, na amekuwa akishirikiana na watu wa Rwanje kuibia watu punda, na hao punda wametolewa Engolili, sublocation na Lolng'osua location.
Tumeiba huko Lolng'osua tukiwa na Simon na Momu na rafiki wake mwenye simjui jina. Tulikuwa watu watatu na tumekuwa tukiiba punda, lakini mimi ni siku yangu ya kwanza kwenda Lolng'osua, nimepelekwa na Simon. Rafiki yake ni jana ndio siku yangu ya kwanza kumuona, so ndio maana simjui jina yake. Peleka kwa soko, lakini leo ndio siku yangu ya kwanza kuja kwenda Lolng'osua, na ndio maana unaona hii haikuwa inaenda kwa soko, tulikuwa tunataka kuweka kwa boma fulani.
Huyu jamaa alikuwa ametuhangaisha, amechukua muda refu, amechukua punda. So watu wamekuja kupata hapa hivi, akasimamisha, akaniita nyumbani. Nitakuja kuchukua sasa, nimekuja kupata mwizi ndio huyu. Tumepata huyu jamaa sasa ameiba muda mrefu.
Viongozi wakuu katika mataifa